Naitwa William Eleniko, ni mkazi wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Bwana Hamza Hassan Mohamed tunafahamiana tangia mwaka 2006 alipomaliza shule kuja Chunya kwenye mgodi wa babake Mzee Hassan Mohamed. Tumeishi naye Bwana Hamza kabla kifo cha babake kijatokea. Mpaka babake amekuja kufariki. Bwana Hamza ameanza uchimbaji, bado ni mtu ambaye hajui madini. Tumemuelekeza mpaka akafahamu madini, amekuja ana kila kitu. Kweli Mungu amtupe mja wake. Mungu ameenda kumbariki, akapata hela, akanunua gari. Ameishi na watu mbalimbali Bwana Hamza. Kwa kweli Bwana Hamza kwanza 2006 mpaka leo hii sijasikia ubaya wake, wala alikuwa ana roho yote mbaya, wala dhuluma, wala matusi, wala kilevi chochote. Bwana Hamza tumeishi naye, kafanya mambo mbalimbali katika kata ya Bwawani na tawi la Kitete. Bwana Hamza nimeingia kwenye mambo ya siasa kugombania kiti cha vijana Chama cha Mapinduzi. Bwana Hamza hakutaka kuniacha mbali, alinisimamia, nikagombea nikashinda. Bwana Hamza akasema, rafiki yangu hili sitaki kukuacha, najenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli Bwana Hamza alijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale Kitete. Kwa baadaye tulipewa mwaliko katika shule ya Mkwajuni mkoa wa Songwe, shule ya wazazi. Bwana Hamza alifika pale shuleni akakuta walimu wanahangaika sana mambo ya kompyuta. Bwana Hamza alinunua kompyuta pale kwa gharama milioni 3. Waliondoka pamoja na Mheshimiwa Sailoni Barata diwani,
Zikiwa ni kompyuta ngapi?
zilinunua kama kompyuta 2. Na Bwana Hamza wengi walimpenda, viongozi mbalimbali katika wilaya ya Chunya mpaka mkoa wa Mbeya. Mtu yeyote alikuwa na shida kwa Hamza akanamsaidia. Akuangalia huyu ni maskini, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Bwana Hamza aliishi na watu wote vizuri, una cheo ana cheo, akanamheshimu.
Mara ya mwisho umekutana na Hamza lini?
Mara mwisho Bwana Hamza tumeachana mwezi wa 7. Nilikuwa nimeondoka kwa ajili ya kwenda kuguza mama yangu. Nimeenda katika kuguza vile, kwa baadaye nikarudi nikaingia mihangaiko. Ilikuwa tarehe majuzi, siku ya tukio, nikapigwa simu na kaka yake. Bwana, rafiki yako hapa amefariki. Nikashangaa. Kaugua nini? Tuwasikia tu amepigwa risasi. Nilikuwa kijijini, nikasema amepigwa risasi kwa kosa gani? Tukaanza kuangalia kwenye TV, watu wengine wanaanza kurusha maneno ya ajabu kusema alikuwa jambazi, ambapo Bwana Hamza tumeishi naye hatujawahi kusikia amepigana na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu yeye ukimkosea ni kunyamaza. Na Bwana Hamza hakuwa na doa lolote kwa mtu yoyote tangia amekaa wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya. Bwana Hamza alikuwa ni mtu wa kutoa. Akija hapa kwa wazazi anakuja kwa salimia na kurudi, na kuja naye hadi Mbeya. Nikimwambia bwana mzee, hapa shati yangu sina. Unaenda naye Mbeya, anakununulia shati kwa gharama yoyote. Mara una shida na hela yoyote anakusaidia. Nimepata msiba mwezi wa pili Mwanza, kanipa Hamza hela. Nimeenda msibani, kafika hata akanitumia tena kule kule wasalimia kule nyumbani. Kwa kweli kwa tawi la Kitete na kata ya Bwawani na wilaya ya Chunya tumepata pengo kubwa sana. Na jina lake maarufu tulimuita Rais wa Kitete. Alikuwa wa watu. Hakuna mtu yoyote akamsema vibaya. Lakini ikitokea mtu mauti amemchukua, watu wanaweza majina yao. Siwezi kukataa kuitwa popote, unaweza kuitwa kwa sababu haupo duniani. Lakini Bwana Hamza anasema hivi, kama roho ingeona nunuliwa, ningenunua roho yake. Bwana Hamza alikuwa na upendo na watu. Ukiangalia watu wakubwa Kongo hospitali nzima, wakina baba mzazi Lawena Sonda wanamjua na sifa zake aliongea hata siku juzi kwenye Azam TV. Wakina Mtasha walimuongea, alikuwa kanda ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Masache Kasaka, naibu spika, amekuja Makongolosi, ametoa pesa zake kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya umoja wa kina mama. Wakina mama wakampigia, wakamlilia kila leo hii.
Mpaka leo Makongosi, kata ya Bwawani, wilaya ya Chunya wanalia kwa ajili ya kifo cha Hamza.
Sawa. Kuna kipindi tulisikia kwamba mlimpa tuzo kutokana na ukarimu wake, ucheshi na jinsi anavyosaidia watu. Ni kweli?
Ni kweli Bwana Hamza alipendwa, akapewa paka tuzo ambayo ya kuwa akawa ni mtu ambaye ni bora katika watu wote. Hata wacheza mpira vijana alijitahidi kununua majezi, kununua mpira kwa ajili ya kuendeleza nini michezo. Kia watu wa Dar es Salaam na dini ya Kiislamu na wananchi wote waliojumuika kumzika ndugu yetu Bwana Hamza Hassan Mohamed, Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia. Hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu anajua cha kuwalipa yeye mwenyewe.